Dondoo za Urusi dhidi ya Ukraine, sehemu ya 18. Kombora zito la Russia latupwa kiwanda cha aluminium Ukraine. Kalibr ni aina ya kombora ambalo kwa mara ya kwanza lilitengenezwa na kubuniwa mwaka 1994 na kampuni ya Kirusi itwayo Novator Design Bureau. Kombora hili lina uwezo wa kutegwa katika maeneo tofauti tofauti kwa matumizi ya mashambulizi ya masafa marefu. Majeshi ya Russia hulitega kombora hili katika meli za kivita, manyambizi ya kivita pamoja na matumizi ya ndege za kivita. Hii mashine ina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia warheads vyenye uzito wa kufika takriban kilo 500 huku vikiwa na uwezo wa kutembea kwa spidi ya kilomita 2500 kwa lisaa. Taarifa rasmi kutoka kwa Wizara ya Ulinzi ya Russia inasema kwamba kikosi cha anga cha Russia kilitupa kombora la Kalibr kwenye kiwanda cha Zaporizhzhia Aluminium Plant na kufanikiwa kulipua ghala bubu la silaha zilizokuwa zikitumika na majeshi ya Ukraine kwa misaada ya kutoka Ulaya na Marekani. Kiwanda hicho cha aluminium kilitumika kama makusanyo ya silaha kwenye kipindi hichi ambacho kimesitisha huduma zake. Kwa waliobahatika kufika Ukraine, kiwanda hiki kinapatikana katika mji wa Zaporizhzhia ambao upo karibu Dnipro unaopatikana upande wa kusini mashariki mwa Ukraine. Russia imesisitiza kuifumua vibaya Ukraine siku za usoni kama Ulaya na Marekani itaendelea kupeleka majeshi yake Ukraine kisiri. Wakati hayo yakiendelea, lakini hali ya maisha imezidi kuwa mbaya duniani kwa ujumla wake. Baadhi ya supermarkets nchini Uingereza zinazuia wateja kununua zaidi ya chupa mbili za mafuta ya kula ili kulinda akiba mafuta kwa matumizi ya watu wengine. Kwa upande wa nchi zingine za Ulaya, uhaba mafuta ya kula unasababisha maumivu makubwa sana katika biashara za makampuni mengi. Katika nchi ya Ujerumani, baadhi ya migahawa imeondoa baadhi ya vyakula vitumiavyo mafuta katika orodha ya vyakula vyao. Wengine wamefikiria mpango wa kufunga migahawa yao siku za usoni kutokana na uhaba mkubwa wa mafuta ya kula. Taarifa rasmi zinasema uhaba huu wa mafuta unatarajiwa kudumu kwa takriban miezi 18 zaidi. Nchi ya Ukraine inazalisha mafuta ya alizeti nusu zaidi ya matumizi ya dunia nzima. Tangu kuanza kwa vita hivi mwezi Februari mwaka huu, uzalishaji umeshuka kwa asilimia 95. Upande wa pili, Russia naye ni mzalishaji wa pili wa mafuta ya alizeti duniani, kwani huzalisha na kusafirisha kuuza kwa asilimia 20 ya matumizi ya dunia nzima. Lakini wamezuia uuzaji wa mafuta ya kula ili kulinda akiba kwa manufaa ya nchi yao. Miezi ambayo vita hivi vinapiganwa pale nchini Ukraine ndo wakati ambao wakulima wa Ukraine walitakiwa kupanda na kufanya shughuli zingine za kilimo, lakini kwa sasa hakuna kinachoendelea. Matarajio ya upungufu wa mavuno hadi sasa ni kushuka kwa asilimia 50 ukilinganisha na mwaka jana. Kama mapigano yataendelea zaidi, matarajio yatakuwa makubwa zaidi ya hapo. Bei ya mafuta ya kula inazidi kupanda na kuongeza sana katika maisha walala hoi, kwani mpaka sasa kwenye soko la dunia bei ya mafuta ya kula imepanda kwa asilimia 60 tangu kuanza kwa vita hivi. Utegemezi wa kununua mafuta ya kula kutoka kwenye nchi hizi mbili unatengeneza asilimia 70, Ukraine asilimia 50, Russia asilimia 20 ya mafuta yote ya alizeti duniani kwa umoja wao. Ndio maana vita hivi vinasababisha kupanda kwa bei dunia nzima. Sisi kama taifa nadhani tungewekeza nguvu katika kilimo cha alizeti na chikichi kule Shinyanga na Kigoma kwa kuanzisha viwanda vikubwa vya kuzalisha mafuta ya kula ili kujilinda na masuala kama haya. Bei ya gesi kwa asilimia 25 Poland na Bulgaria. Baada ya kusitishwa kwa usambazaji wa gesi asilia kutoka Russia kwenda nchi za Bulgaria na Poland kumesababisha mfumuko wa bei sokoni. Hadi kufika jioni ya jana, bei ya gesi asilia kwa galoni moja imepanda kwa takriban asilimia 25 katika nchi hizo mbili. Russia imeanza kuwaonesha makali kwa kufunga koki za mabomba ya usambazaji wa gesi asilia kwenda katika baadhi ya nchi za Umoja wa Ulaya. Makampuni manne ya Ulaya yatii amri ya kununua gesi kwa pesa ya Russia, ruble. Kampuni nne za Ulaya zimeanza kutekeleza utaratibu na mfumo mpya wa malipo ya kutumia pesa ya Russia, ruble, katika manunuzi ya gesi asilia. Kampuni maarufu na kubwa zaidi ya Gazprom, ambayo inasimamia mauzo ya gesi nchini Russia, Imesema kwamba kampuni zingine 10 za Ulaya zimefungua akaunti katika benki ya Gazprom, Gazprom Bank. Ufunguaji wa akaunti za kibenki unatoa taswira mpya ya kuanza kutekeleza maelekezo ya serikali ya Russia katika kufanya manunuzi kwa kutumia pesa yao ya rubo. Hii imetokea baada ya Russia kusitisha usambazaji wa gesi katika nchi za Poland na Bulgaria ambao wamekataa kufanya malipo kwa kutumia pesa yao ya Russia. Umoja wa Ulaya unazidi kusisitiza kwamba mikataba yao ya awali ilisainiwa kwa kufanya malipo ya dola, euro na paundi, hivyo kufanya malipo kwa pesa ya Russia ni kinyume na mikataba yao ya awali. Russia wamesisitiza kuendelea kusitisha usambazaji wa gesi katika mataifa mengine ya Ulaya itakapofika mwezi wa 5. Ni mwezi ambao mataifa mengi yanatakiwa kufanya malipo kulingana na makubaliano ya mikataba yao. Vikwazo vingi ambavyo vimewekwa na Umoja wa Ulaya vinakiuka mikataba mingi ya biashara na Russia. Cha ajabu wao wanalia na kumtaka Russia afuate makubaliano ya awali ya malipo ya gesi. Kikao cha dharura cha Umoja wa Ulaya kimefanyika mchana wa jana mara baada ya Russia kusitisha usambazaji wa gesi kwa nchi za Poland na Bulgaria. Wacha tusubiri tamati ya kile ambacho watakubaliana. Russia imeanza kuwaonesha maana halisi ya vikwazo kwa vitendo. Kwa sasa nangoja mwezi wa malipo Mei ufike ili afunge koki za gesi za mataifa yote ambayo hayatafanya malipo kwa pesa yao ya rubo. Wakati hayo yakiendelea, Urusi na Marekani zimetangaza kubadilishana wafungwa licha ya mivutano mikali inayoshuhudiwa baina ya mataifa hayo mawili yenye nguvu za kijeshi kuhusiana na vita nchini Ukraine. Mwisho. Shukran kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.